Yes, karibu Kona ya Teknolojia. Jina langu ni Steven maarufu kama ComradeMokiwa, mwanzilishi wa Kona ya Teknolojia. Katika video yetu ya kwanza ambayo tuongelee tu ComradeMokiwaNaTeknolojia, ningependa kuongelea sana mwelekeo wa teknolojia kwa mwaka 2024. Nadhani tayari tunakaribia kuvuka nusu ya mwaka, lakini nitakazania sana trends ambazo zishajitokeza na trends na tujue kwamba tunapoelekea mambo yanakuwaje zaidi. Lakini nje ya teknolojia pia nitajikita pia kidogo kuhusu mitandao ya kijamii, nini tunaelekea wapi katika masuala ya mitandao ya kijamii, na hili ni eneo ambalo nalifahamu sana, nimefanyia kazi sana. Kwa hiyo pia nitakuwa naongelea kuhusu masuala ya marketing kwa watu ambao wanajihusisha na social media marketing, au una biashara yako pia na unatumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unaweza pia na ukajiunga na kufuatilia channel yetu. Nitakuwa mara moja moja nitakuwa na share video hizi, na ambapo nitakupa pia na tips na mambo mengine mbalimbali. So ningeweza kuongelea trends, hasa tukiongelea mabadiliko na vitu vinavyopata umaarufu na tunaelekea wapi kwenye teknolojia. Nadhani kitu cha kwanza ushakisikia sana nacho ni artificial intelligence au kwa jina jingine akili bandia. Nadhani kuna jina jingine jipya limekuja juzi juzi hapa, lakini bado watu wengi sana tutaendelea kufahamu na kuongelea kama akili bandia. Akili bandia imesha, kama bado hujaanza kutumia inategemea ina kazi yako, lakini ni kitu ambacho ni teknolojia ambayo ilishakuwepo muda mrefu, lakini katika kipindi cha miaka nyuma ilikuwa ni teknolojia ambayo wanaielewa sana wanaotengenezea bidhaa. Yaani hata Google kwenye unapotafuta vitu alikuwa tayari anatumia teknolojia za akili bandia, lakini sio kiwango cha maendeleo yaliyotokea na yaliyofanikiwa kupatikana 2024 hadi sasa hivi, na watu wanaendelea kuwekeza zaidi. Kifupi ni kwamba mifumo ya teknolojia ya AI au akili bandia ni mifumo ambayo kwa sasa hivi yani ongelea kwamba ni mfumo wa kompyuta ambao unaweza kukuelewa kwa lugha zako ambazo unazitumia, iwe kwa uandishi au kwa kuongea nao kwa maneno, na pia sasa hivi unaweza ukaitumia video na yenyewe ikaweza kuanalyze ile video na kuunderstand hiyo video inahusu nini. Kwa hiyo hiyo ni kiuhalisia ni haina moja kuielezea vizuri akili bandia. Ni kwamba ni teknolojia ya kompyuta ambayo inaweza kuelewa lugha yako unayoitumia, aidha kwa kuongea maneno au kwa kutype au kwa kusikiliza au hata kwa video. Unaweza kuipa video au unaweza kuipa audio na yenyewe inaweza ikaelewa nini kinaongelea, ikaelewa context nzima ya mazungumzo, ikaelewa wewe unahitaji ifanye nini. So hii mifumo itaendelea kukua, na sasa hivi nadhani juzi hapo ameshatambulisha naye kwamba simu zake zitakuja na teknolojia ya AI. Sasa hivi itafika sehemu ambayo unaweza ukaiuliza simu yako, hivi jana mchana nilikuwa naangalia nini YouTube, na unaweza ikakuletea hivyo. Na Microsoft naye ameshatangaza kwamba kuna laptops ambazo sasa hivi zitakuwa zinaitwa Microsoft Copilot laptops. Hizi zitakuwa ni kompyuta ambazo zinakuja na teknolojia ya akili bandia ndani yake, haihitaji hata kuunganishwa na internet. Sasa hivi ukiangalia huduma nyingi za teknolojia ya AI zinahitaji kuunganishwa na internet. Ukiangalia masuala ya ChatGPT na zingine nyingi zinahitaji kuunganishwa kwenye internet. Lakini goal kubwa ambalo sasa hivi tunapoelekea ni kwamba simu yako yenyewe itakuja ndani yake itakuwa na chip za kuwezesha kutumia teknolojia ya AI bila hata kutumia internet. Kwa hiyo unaweza kuwa una picha ukasema hebu hiyo picha ondoa background, yenyewe ikafanya hiyo kitu na ikakuletea kitu kingine. Na kwa hiyo kikubwa sasa hivi ndicho tutegemee, huko ndio tunapoelekea kwamba vifaa vyetu vitaweza kuunderstand tunafanya nini, tunavitumiaje na tunaweza kuengage navyo kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo huduma nyingi ambazo ulikuwa unazitumia kwa kulipia, teknolojia ya AI inakuja na ziband zote pamoja. Kompyuta moja hiyo hiyo inaweza kukuhudumia, ukaipa document ukaambia fanya marekebisho ya sehemu ilizokosea labda katika uandishi, ikakurekebishia. Lakini teknolojia hiyo unaweza ukaitumia picha ukaambia hii picha labda ondoa watu wengine wote nibaki mwenyewe, na ikakufanyia hivyo. Kwa hiyo huko ndipo tunapoelekea katika utumiaji wa teknolojia ya AI. Kingine ambacho naweza nikasema kwa mwaka huu kitakuwa zaidi pia ni teknolojia ambayo iko karibu sana na artificial intelligence, na yenyewe tunaita virtual reality. Hivi karibuni nadhani mtakumbuka Apple alileta device mpya, Apple Vision Pro, ambayo yenyewe ni ya kuvaa, lakini so kitu kimoja ambacho tunachoita kwenye virtual reality au unaweza kusema uhalisia, ni uhalisia ulioboreshwa na teknolojia. Yaani ni jinsi gani tunachanganya vitu viwili vya kweli na vingine vya teknolojia ndani yake. Kupitia kwa mfano natolea mfano hiyo Apple Vision Pro ambao kwa kuwa ni kifaa cha kwanza cha moja kimekuja na bei ghali sana, lakini pia bado ni apps chache sana zinaweza kuitumia hii teknolojia kwa ufanisi zaidi. Ni kwamba utaweza kutumia gesture zako, mikono yako na nini kuinteract na kompyuta. Umeona? Kwa hiyo kidogo ni Ni naweza kusema ni ulimwengu wa kitofauti, kwa sababu lengo baadaye itafika unaweza tukavaa kitu machoni hapa na ukaanza kufanya madocuments yako ukafungua. Kwa hiyo kama sasa unaangalia screen kwenye kompyuta yako unafungua tabu hii na tabu hii, lakini kupitia vifaa kama hivi unaweza ukaona multitask vitu vingi at the go, unaviona na unaweza kuinteract navyo kwa wakati mmoja. Haya, hiyo nadhani tuko. Namba tatu, naenda kuhusu kitu kinaitwa Internet of Things. Internet of Things ni vitu naweza kusema ni internet ya vitu, kwamba vitu ambavyo vya kawaida tunavitumia kila siku, lakini utumiaji wake umeboreshwa kutokana na uwepo wa teknolojia. Hapa naongelea, naweza kukupa mfano mzuri sana. Sasa hivi kuna sockets, naongelea multi-plug socket za umeme, kiasi kwamba hata ukiwa mbali unaweza ukasema ile switch ni izime, hata kama umesahau unajua nimeacha switch sehemu fulani kaizima. Lakini nadhani kwa soko letu Internet of Things itazidi kukua, hasa baada ya kuona kwamba kuna uwepo wa 5G, lakini pia maboresho ya bei nafuu ya huduma ambazo ni unlimited. Yani unajua sasa hivi ukiwaza kutumia Internet of Things kwamba unahitaji kuwa na kamera sehemu nje inatazama nje, unahitaji kuwa na taa ambazo unaweza ukazizima muda wote ulipo kwa simu yako. Hivi vitu vyote vinahitaji internet. Kwa hiyo ili kuwa na huduma nzuri ya Internet of Things unahitaji pia kuwa na connection ya internet nzuri, lakini pia iwe ni internet ya uhakika. Kwa hiyo tunapozidi kuboresha upatikanaji, naweza sema jinsi suppliers mbalimbali, mitandao ya simu inapoboresha uwepo wa 5G, lakini pia kuwa na huduma ya internet ambayo haina kikomo, tutazidi kuona ukuaji wa utumiaji vifaa hivi hapa nchini na katika maeneo yetu pia. Usisahau ukiwa na swali lolote dondosha kwenye comments, nadhani hata next time naweza nitakujibu hapo hapo, lakini pia hata next time naweza ku address hivyo. Kwa hiyo cha kwanza tumeongelea artificial intelligence, cha pili tumeongelea virtual reality, cha tatu tumeongelea Internet of Things na mwisho kabisa 5G. Kama unavyojua tayari mitandao yetu yote mikubwa imeshazindua modem zao za 5G, na hizi ni zinahusisha badala tulivyozoea tunalipiaga kulingana na unachohitaji. Unahitaji 5GB unalipia 5GB, unahitaji 10GB unalipia 10GB, lakini kwa sasa hivi at least unaweza ukanunua vitu, ukanunua bando kutokana na speed au kasi. Kwa hiyo pia ni sehemu nzuri sana ambayo tumefikia. Kwa hiyo tutegemee upatikanaji wa 5G utazidi kuongezeka. Simu na vifaa ambavyo ni vya 5G pia vitazidi kuwa maarufu nchini. Hapo tupo sawa.